Kesho yeye ndio waziri wa viwanda, ndiye amepanga na wale wawekezaji mambo ya kesho.
Wataita hoye! Wataita hoye! Basi Mheshimiwa Rais na viongozi wengine na wananchi wote, kwanza Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana kwa sababu ziara yako ya hapa Taita Taveta ni ziara ambayo itabadilisha mwelekeo wa maendeleo ya sehemu hii, maendeleo ya barabara, lakini kwa umuhimu zaidi maendeleo ya kiuchumi. Kwa sababu Mheshimiwa Rais, ile jambo muhimu ni kwamba kwa historia ya Taita Taveta, ile kiwanda unaanzisha kesho kutoka dunia hii iumbwe ndiyo ya kwanza. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais nakushukuru sana. Na jambo lingine la pili, Mheshimiwa Rais, kuna mambo yamezungumzwa hapa, maneno ya dairy, maneno ya KEBS. Mheshimiwa Rais, mimi ndiyo mtu yako ya mkono ya kutengeneza hiyo maneno. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, we nipe amri, mimi nitarudi hapa kunyorosha hiyo maneno ya dairy na KEBS na kila kitu. Si namna hiyo? Si tutanyorosha hiyo? Bas, ile lingine la muhimu Mheshimiwa Rais na wananchi wa Taita Taveta na pwani nzima, wakati wa kampeni tulikuja hapa kwa awamu. Mimi nilikuja hapa awamu ya kutafutia kura Kenya Kwanza. Joho alikuja hapa na Wandayi kutafutia kura Azimio. Ni kweli si kweli? Lakini leo Mheshimiwa Rais, pongezi sana kwa sababu sisi sote tuko ndani ya serikali. Sisi sote tumuunge mkono rais wetu katika kuijumuisha na kuhakikisha Kenya inaongea na sauti moja. Tunajua kwamba maendeleo mengi yale rais amefanya, kuna wengine ndumakwili ambao hawataki kuona mazuri. Lakini ukweli ni kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa kwa uongozi miaka miwili. Mambo mengi ambayo anasuluhisha yamekuweko yakashinda wengine. Mimi naomba tumpatie nafasi rais wetu, mambo ya afya anyoroshe. Anyoroshe asinyoroshe? Taifa Care anyoroshwe asinyoroshwe? Mambo ya elimu isuluhishwe isisuluhishwe? Hawa wengine ambao wanataka kufanyia mtihani rais baada ya miaka miwili ya uongozi ni unafiki mkubwa. Kwani mtu akiweka pale form 4 si ndio anafanya mtihani? Akifanya form 1 kuna mtihani kweli? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mtihani yako ni 2027. Hapa katikati rais wetu tumuunge mkono afanyie Wakenya kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki.